Hello, karibu sana katika channel yetu ya Kassin Trends. Kama ilivyo ada, please subscribe channel yetu ili uweze kupata notification na video unazopata kila wiki. I remember miezi 5 iliyopita niliweka video kwa namna gani kilimo kilivyobadilisha maisha yangu. Guess what? Matokeo yake ndio haya, angalia hapa pembeni. Umeona? So 5 months ago tulipanda mahindi, tulikuwa tumepanda spinach, vitu kama hivyo. So nitaonyesha in details what we have achieved na kwa namna gani tumeweza kufanya hivyo. Please naomba kae mpaka mwisho wa hii video na please subscribe na share kwa wengine waweze kupata. I hope hii content itakupendeza. Cha, let's go. Okay, kama ninavyoanza, umeona mahindi hapa yako size kati. So wakati tunaanza kupanda tulianza, mengine yaliwahi, mengine yalichelewa. So haya ndio kuchelewa. Mkomamanga, kama mtu alikuwa hajui mkomamanga ndo huyu. Heli sogea pembeni. Okay. So hapa chini unavyoona majani ya maboga yako chini hapo. Haya mahindi kama ilivyokuwa kawaida. So leo tutaonesha mostly kwenye mahindi stages, tuna mahindi yanavyoanza chini, yanavyokuwa na yanavyokuwa makubwa. So njoo chini. Kama 5 months ago kama kuangalia video ya miezi 5 iliyopita, please nitaweka link chini hapo uangalie hiyo video. So angalia sasa hivi kulivyokuwa, kama pori kabisa yani. Yeah, sometimes huko kuna tisha, kuna kuwa na nyoka, be careful hili. So huku tumepanda.
Sorry, hapa mic kidogo niliziba, lakini nilikuwa naonesha kwamba tumepanda mahindi, maharage, migomba kama hiyo. Na nilikuwa fascinated sana kwa sababu hii sehemu ilikuwa hamna pori kama video iliyopita kama ulivyoiona. So tukirudi huku mbele,
Ule pale unaanza naonyesha kwa karibu kilimo kina.
Kilimo kina manufaa makubwa sana kama unavyoona. Bado nilikuwa hapa fascinate kwa kusema kwamba siamini hapo ilikuwa pori, lakini kwa miezi 5 tu tumeweza kufanya hii kazi kubwa. Na napongeza sana juhudi za watu ambao tumefanya wote. Inaonyesha kwamba kweli kama tuna hali ya kufanya hivyo. So kama wewe kijana una ndoto, una nia ya kilimo, hii ndio sehemu sahihi. Hapa naonyesha stage ya pili ya mahindi.
Haya ndo size ya kati, tulipanda mara ya pili, so tuna wait labda mvua ikiwa nzuri maybe ikiendelea tunaweza kuvuna, lakini bado ya muda eh? So tunapanda juu kidogo. By the way, on camera is Mama Hili. If you wanna grow big, lazima uanze chini. Kama hautaweza kumaintain shamba la nyumbani kwako unapoishi, so utawezaje kumaintain estate ya eka 5, eka 6? So I appreciate the learning, kujifunza kilimo 102 kwa sababu sehemu ya kwanza tulipokuwa tunakaa tulikuwa tuna ample land like this, tulikuwa kidogo tuko city center, but unapata chance ya kupata kujifunza hivi, I acknowledge. So changamoto, naweza kusema changamoto ya mahindi ni wadudu kama unavyoona, kuna wadudu fulani wakubwa kijani, sijui jina, hebu naomba nitajie jina lao hapo chini. Wanapenda sana kula mahindi especially kwa ndani huku, wengine wanatoka nje. So wadudu changamoto sana, ila tunajitahidi kila na hali kumwagilia dawa na kufanya kile tuwezavyo. So kuna mapapai, umeona mapapai makubwa kabisa, huu ni one of them. Kuna mengine, kuna mwingine mpaka mti umedondoka kabisa. So haya mahindi probably soon nayo yanakuwa, ilikuwa second stage. Kama so probably watu wengi mnaweza kudhani haya ni mahindi. Hapana, haya sio mahindi. Huu ni uwele. Umeona uwele uko stage wa kukua, yanafanana na mahindi. Of course mara ya kwanza nilikuwa nadhani ni mahindi. Tumejaribu kupanda uwele hapa. Unajua uwele ukichanganya kwenye mazao kidogo inakuwa inaleta taste nzuri. Haya mahindi. So uwele ukikua, unaona kile kitu cha juu. Hebu onyesha kile kitu ndio kile pale. Yeah. So huu nadhani very soon tutaweza kuvuna uwele wetu. So umeona tunajitahidi kuchanganya vitu mbalimbali, majani ya maboga, mafigiri, Mboga mbalimbali zipo huku nyuma. So tukienda huku on the upper side, huku ndo the early stage so weza kupanda mazao. So huku kuna mengine soon tutaweza kuyavuna. Please, kama unaangalia video hii, please subscribe, hit the notification. Tajitahidi kuweka content outdoor kama hizi kuonesha kwa namna gani inaweza kuchange mindset. Kwa especially African youth wanadhani kilimo ni kigumu. Hapana. So naweza kusema tangia tumeishi hapa over maximum one year, sija kukumbuka lini tumeenda kununua mboga za majani. Trust me on that. So let's continue. Niko tayari kuwapa content. Mvua inaharibu mambo. Kama umefika so far mpaka hapa, thank you for watch. This is the part 1 video. Part 2 video inakuja next on this one. So like right now, kama unavyoona mvua inanyesha, kwa tunamaliza kipande kile cha juu cha vile juu. So kule ndo kuna mazao mengi zaidi na kule ndo stage ya kwanza tulianza kupanda kule, maana sisi tulikuwa tunapanda kwa stages. Stage ya kwanza, ya pili, hiyo ndo ya kwanza tumepanda kule na soon tunavuna. So I hope part 2 video itakuwa nzuri sana. Please angalia, subscribe, share kwa wengine. Let's change the mindset of African youth and tupeleke ulimwengu wa Afrika kwa mbele zaidi. Thank you for watching right now. Just wait for part 2. Ciao.
Hello, karibuni kwetu. Huku kuna kilimo kama hivi, tunajishughulisha na mambo ya kilimo. Tunalima mahindi, mboga mboga, mboga mboga kama matembele, chainizi, majani ya maboga, majani ya kunde, mboga zote za majani unazijua, mpaka kisamvu tunalima. Kwa hiyo karibuni sana, na sasa hivi ni muda wa mavuno.
Kamaliza yote hayo.